Uchunguzi na ufuatiliaji uliofanywa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa umebaini kuwa mkoa wa Lindi peke yake kuna vyama 31 vya msingi vya ushirika ambavyo vimewadhulumu wakulima wa ufuta kiasi cha Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 236 364 na 75. Ndugu waandishi wa habari, dhuluma waliofanyiwa wakulima wa ufuta ni kubwa sana na haitavumilika kabisa. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inawaahidi wakulima wa ufuta na serikali ya awamu ya tano, yaani serikali inayowajali wanyonge, inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa haina mzaha wala haitalala mpaka ihakikishe senti ya mwisho waliodhulumiwa wakulima hawa wa ufuta inarudishwa yote. TAKUKURU imewakamata viongozi zaidi ya 99 wa vyama 31 vya msingi vya ushirika walivyowadhulumu wakulima ufuta kiasi cha Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 236 364 na 75. Kiwango hiki ni takribani mara tatu ya kiwango kilichobainika awali, ambapo baada ya viongozi hao kuhojiwa wamekubali kulipa deni lote wanalodaiwa kabla ya kuisha mwaka huu wa 2019. Ndugu waandishi wa habari, Watanzania wanapaswa wafahamu kuwa kwa kipindi cha siku tatu kuanzia Oktoba 16, 2019 mpaka Oktoba 19, 2019, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa